Mbona kama vile nakufananisha?
Sio kama vile unanifananisha, mimi ninakujua vizuri, wewe ni Ana na nina hakika kabisa hujanisahau hata kidogo.
Makubwa. Dokta, unanijua hadi jina?
Ana, embo acha kujisaulisha, unamkumbuka Jairos?
Aha, Jairos wa UDOM. Jamani, maisha yanaenda kasi, vipi lakini?
Leo ndio unagundua kwamba maisha yanaenda kasi.
Sio hivyo Jairos, kwani bado unanichukia tu?
Na acheje kwa mfano kukuchukia? Yaani wewe ulisababisha maisha yangu yaende mrama. Yaani nilikuwa sielewi kitu chochote, nikashindwa kuzingatia hata masomo, ndio maana nikapata sapu.
Usiwe hivyo mpenzi wangu Jairos.
We, unikome, niondolee nuksi balaa na mikosi hapa. Mimi na wewe tulishachanaga chuo, ulishaniachaga enzi hizo. Mpenzi wako ni yule muuza chipsi. Kwanza tuendelee na kilichokuleta hapa. Embu niambie una shida gani?
Jairos, usiwe hivyo, Mungu hapendi.
Leo hii ndio unagundua kuwa Mungu hapendi? Embu niambie shida yako, kama hauna ondoka, kuna wagonjwa wengi wanasubiri hapo nje.
Dokta, mimi jino huwa linanisumbua sana.
Kwa hiyo umeona njia pekee ya kuondoka hapa wewe ni kunidanganya. Una uhakika kweli wewe ni mgonjwa wa jino?
Ndiyo dokta, mimi ninaumwa sana jino.
Basi sawa, nitachukua damu yako ili nijue grupu lako la damu, afu kisha tukutoe hilo jino. Utarudi hapa baada ya dakika 5. Wewe ndio Ana?
Hata kama dokta, ina maana umeshanisahau jina langu?
Nimekuuliza wewe ndio Ana, jibu ni ndio au hapana. Ukishindwa kunijibu jibu langu, basi utoke nje.
Ndiyo, ni mimi. Mimi ndiyo Ana.
Sasa hapa inatakiwa uwe mvumilivu sana. Majibu yako ya ukimwi.
Ha, we dokta, ebu ngoja kwanza. Mimi sijapima ukimwi jamani.
Hujapima ukimwi, umeshachanganyikiwa wewe. Kaa hapo utulie, nikupe majibu yako ya ukimwi. Huo ndio ugonjwa muhimu sana kukupima wewe kabla ya magonjwa mengine yote.
Haya basi, nimegairi, sitaki tena huduma yako.
Hamna shida, nenda tu kamsalimie muuza chipsi wako. Sasa ndio unalia, inatakiwa tu uwe mpole. Haya mambo yanazungumzika.